Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Kaindo Kabasha. Mimi natoka Kongo Beni. Nilifika Vuka Yordani mwezi wa 8 mwaka jana. Mtumishi akituambia kama tunataka kuishi na kubarikiwa tusamehe. Nilikuwa nilifika Vuka Yordani na mimi nabeba mizigo mizito. Yaani na niko muvita ya hatari. Sasa na nimebeba watu muroho. Makati mtumishi alikuwa ananiambia tusamehe. Nikiangalia mizigo na benye watu washa nifanzia, mtumishi akasema tusiangalie aibu yenyewe wanadamu wametufanzia, tusamehe kisha Mungu atajishughulisha. Basi nikitoka pale niko naambia Mungu aniwezeshe. Na Mungu aliniwezesha nikaweza kusamehe. Uchumi yangu ilikuwa imeshafungiwa, kila kitu kimeharibika. Lakini makati nilishukisha mizigo ya wale watu muroho, kazi zimeanza fungulikana. Nilikuwa hata nikishika pesa kumkono haziwezi ikala, yani hata 10,000 hata elfu ngapi, pesa yote nasambaratika. Kwa sasa Mungu avuka Yordani niko nanitendea mema, niko napakiza mzigo, mimi napata kapesa kidogo kumkono, mimi nashukuru Mungu.
Sasa biashara zako unafanya vizuri, unaenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Lakini mwanzo uliumizwa na watu wengine ukashindwa kusamehe.
Yaani nilishindwa kusamehe.
Oh. Kwa hiyo ulipopata nafasi ya ukatoka Kongo
Vuka Yordani.
ukaja Vuka Yordani Arusha.
Ndio Arusha.
Kwa hiyo ukakutana na ile somo nao sema usamehe. Na uliposamehe ndio njia zako zikakaa vizuri.
Njoo zikifungulikana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Ndio.
Shukrani ya pili, nilikuya kutoka Kongo, niko nasikia mule ndani humu mkiuno mko na niluma.
Ndio.
Yaani nikishimama mkitanda, ninaomba yani nikazane kabisa kushimama.
Sawa.
Lakini makati nilitoka Kongo nilianza pitia Arusha, nikasema nianze fika kumadhabahu kwenye niliponea. Nikifika Arusha Jumapili, maka tulilombea tena watu ba viuno huku kunyonga huku, nikisikia maumivu inapunguka. Na roho ilikuwa inanipiga mbio mbio. Ilikuwa siku naweza kukula, nikikula mimi nasikia roho inavimba, furaha kabisa haikukua. Kwa sasa niko mzima na mimi
Kwa sasa uko mzima. Unamshukuru Yesu aliyekuponya.
nashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Wow. Hebu leta, nani ana pochi?
Na wengine watoto wangu wote hawa washajitenga na mie wote.
Na wengine watoto.
Hakuna mtoto huko nyumbani. Yaani shetani amenitenga na watoto wameshasambaratika.
Ngoja leo Mungu atafanya. Nani ana kabegi? Ngoja. Umesikia huyu mama alichosema? Alisema yeye alikuwa na shida ya nini? Ya kutokusamehe. Si ndio? Moyo unakaa wapi? Huku au huku? Au huku? Hapa. Sasa angalia hii kabegi iwe ni kama ndio mzigo wa mawe yenye kilo 20. Sawa? Nikitembea nayo bila kuachilia kwa mwaka mzima, nini itatokea kwenye mwili wangu? Shetani hawezi kumuua mwanadamu bila sababu. Shetani hawezi kumfunga mwanadamu mpaka atafute kwa sababu. Na sababu yake anaweza kukukosesha na mtu. Akikosesha na mtu, moyo wako utaumia. Alafu Mungu anakuambia samehe. Na Mungu hawezi kukuambia kitu samehe kama huwezi kusamehe. Mungu anajua unaweza ukaachilia ukasamehe. Lakini watu wengi wanashikiliaga, inakuwa kama vile amebeba kilo 20 za mawe, ndio utaweza kuelewa. Kaa nayo mwaka mzima unatembea nayo. Ndivyo ambavyo watu wanabeba shida, wanafanyiwa mabaya, wanabaki kutokusamehe. Alafu wanasema Mungu tusaidie. Watu wa namna hii ndio maana wanaombaga watu wengine, huyu bora afe. Kwa nini anakaa? Kwa nini mimi naumia? Na wale watu hawafi, wanaendelea kutesa. Sababu sio Mungu anakuambia, ni wewe umeumizwa. Ndipo shetani anapoleta sasa kwa njia hiyo, kwa sababu amekushika usamehi, ndio analeta pressure, ndio analeta uchungu, ndio analeta msongo wa mawazo, ndio analeta malalamiko ambayo unataka kueneza kwa watu wengine. Biblia inasema chachu kidogo ufanyaje? Na wewe unaanza kutumiwa kama agent kusambaza chachu, sababu sosi yake wewe uliumizwa hukuwahi kusamehe. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukitaka kutesa kwa zamu, wasamee watu wote, hata kama wanawajua wamekuumiza, ndipo utaona neema ya Mungu na baraka za Mungu katika maisha yako. Mama, asante sana. Mungu akutunze sana. Amen, amen, amen.